Mtazamaji, karibu tena. Naitwa Juliana Ngeleja, balozi wa afya kanda ya Ziwa katika sekta ya afya ya kupunguza uzito pamoja na kuongeza uzito kwa wale ambao wako chini ya uzito. Karibu tena, nikukaribishe kwa ajili ya kujifunza. Tunasema usiache kujifunza kwa sababu maarifa mengi yapo katika kujifunza ili uweze kufikia sehemu ambayo unahitaji zaidi, unahitaji kujifunza, si ndio? Basi nikukaribishe tena ili tuweze kujifunza vitu vingi kuhusiana na swala zima la afya ya mwili. Afya kwanza katika maisha, utajiri wa kwanza ni afya, usisahau hilo. Siku ya leo tutazungumzia tu bidhaa yetu pendwa ambayo ina virutubisho vingi, inaitwa Hawaiian Spirulina. Hiki ni chakula cha karne ambacho kimefanyiwa utafiti na mamlaka mbalimbali za afya duniani na kujiridhisha na kuthibitisha kuwa hiki ni chakula cha karne, ni chakula chenye ubora wa hali ya juu, ni chakula ambacho kinamstahili mtu yoyote kukitumia, awe mtoto, mtu mzima, mgonjwa ambaye anajiona na afya. Ni kwa sababu tumesema kinga ni bora kuliko tiba. Spirulina ambayo imetengenezwa na mwani au tunasema ni Hawaiian Spirulina ambayo inalimwa katika ubora wa hali ya juu na kutunzwa vizuri kabisa na maji safi ya bahari ili kuzuia kuungua kwa vile virutubisho muhimu. Hiki ni chakula bora sana ambacho kinatumika kwa watu wengi, hata watafiti ambao wanafanya kazi mwezini ndicho chakula ambacho wanakitumia wanapokuwa katika kazi zao. Lakini si hivyo tu, ni chakula ambacho kinatumika kuinua kinga ya mwili kwa watu wengi sana duniani. Ni chakula ambacho kiko very special. Na kiukweli tu zipo faida nyingi sana ambapo zipo katika hii Hawaiian Spirulina. Kwanza, kimethibitika kama tiba kwa watu ambao wana dalili zote za kansa, kwa watu ambao wana kisukari, watu wenye shida mbalimbali za uvimbe. Tunajua kuna vimbe mbalimbali, lakini kwa kutumia Hawaiian Spirulina yetu ni kwamba inatibu vimbe mbalimbali. Lakini ni chakula pia kinachotumika kwa wale watu ambao wako kwenye programu ya kupunguza uzito, unene uliopitiliza, na unapungua uzito kihalali, kirahisi, lakini kiasili. Tunaogopa sana vitu ambavyo vina kemikali kwa sababu vinaharibu mifumo ya mwili. Hivyo kwa kutumia vyakula ambavyo ni vyenye virutubisho asilia, ni kwamba unalinda mwili wako, unalinda kinga ya mwili na mfumo wako wa mwili unakuwa sawa sawa kabisa. Lakini kinatumika pia kwa watu ambao wana changamoto ya hasa watoto ambao wanapevuka. Wengi wanakuwa na changamoto ya hedhi. Hivyo akitumia Hawaiian Spirulina inaenda kumsaidia kurekebisha ule mfumo na anakuwa anaingia vizuri pasipo maumivu, pasipo magonjwa yoyote. Zile protini ambazo ungeweza kuzipata kwenye nyama ni nyingi zaidi kwenye Hawaiian Spirulina. Lakini si hivyo tu, kuna beta carotene ni nyingi ambazo ziko kwenye Hawaiian yetu kuliko kwenye karoti za kawaida. Lakini pia kuna iron, kuna zinc, kuna calcium, kuna madini mengi sana ambayo yapo. Na zaidi sana tu ni kuombe uangalie, uweze kusoma hapo chini kwenye peji yetu uweze kuona maelezo zaidi ambayo yapo yanayoizungumzia Hawaiian Spirulina. Bidhaa zetu zote zina guarantee 100%. Umetumia ndani ya siku 90 kwa changamoto yote ya kiafya hujapata matokeo, unarejeshwa pesa yako. Hizo ndizo faida za Hawaiian Spirulina. Wewe unayepunguza uzito, wewe mwenye pressure, wewe mwenye kisukari, wewe ambaye una changamoto ya magoti, gout, mwili kuchoka, wewe mwenye tezi dume, wewe mwenye kuchoka mwili kila wakati, yani huwezi kufanya kazi, unakaa tu kazini unasinzia tu, mwili umeshachoka, inarekebisha mfumo. Lakini kuna hali ambayo tunaipitia sasa hivi ya ugonjwa huu unaosemekana ni ugonjwa sasa ni wa kutisha, Corona. Kiukweli Hawaiian Spirulina ni kinga ya kutosha. Kama wewe bado uko vizuri, usiache kutumia virutubisho hivi kwa sababu vitakusaidia kuinua kinga ya mwili. Nimesema kinga ya mwili inapokuwa juu, unakuwa umejiepusha na magonjwa mengi sana, kiasi kwamba hata kama ugonjwa utaukaribia, mwili wako una uwezo wa kupambana na ugonjwa huo na kuhakikisha unakaa vizuri kabisa. Niweze tu kukuonyesha namna ambavyo vinaonekana vidonge hivyo. Mimi huwa natumia kila siku na familia yangu kwa sababu ni vyakula ambavyo vinanihitaji nivitumie kwa sababu sitaki magonjwa. Kiukweli nasema afya kwangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Bora nikose nguo fulani hivi lakini nikaweka afya yangu vizuri. Niwaambie tu afya ni bora kuliko kitu kingine. Ndani kuna vidonge ambavyo vimetengenezwa kwa mfumo huu ambavyo pia una uwezo wa kunywa, una uwezo wa kutafuna, ni chakula. Ni chakula. Yes. Na kwa wale ambao wanahitaji, utakapokuwa umechukua nitakupa ratiba namna gani unaweza ukatumia. Lakini rahisi sana, mimi nakula hapa chakula changu nikuonyeshe tu. Ni rahisi sana na ni vitamu, mtu yote anaweza kutumia.
Ukihitaji kutafuna unatafuna, lakini ukihitaji kumeza unameza, lakini ni chakula ambacho kina virutubisho vingi sana. Mimi kama mimi huwa natumia kila siku asubuhi natafuna ama na meza vitano, mchana na usiku pia. Lakini pia mimi na familia yangu tunatumia chakula hiki kwa ajili tu ya kuhakikisha tunaishi maisha yenye afya. Ni vidonge kwa muonekano, lakini ni chakula kiuhalisia. Karibu. Sio vikali, sio vichungu. Ni chakula kizuri chenye ladha nzuri. Unaweza kutafuna, unaweza kutumia vyovyote vile. Kiukweli ni chakula tiba, nisikufiche, kwa sababu nimesaidia watu wengi na naendelea kuwasaidia watu na matokeo nayaona makubwa sana kupitia vyakula hivi. Kufikia hapo sina la ziada. Juliana Ngeleja. Ukitaka kujifunza zaidi, ingia kwenye peji yangu Instagram, andika JN Afya Kwanza au Julie_Ngeleja_9. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambapo tunakuwekea vitu vingi sana ili uweze tu kujifunza kuhusu afya yako, ambapo ni JN Afya Kwanza. Lakini pia kwenye Facebook, kwenye page yetu andika Julie Ngeleja, utajifunza vitu vingi sana kuhusu afya yako. Lakini zaidi sana ukitaka kujua kwa undani, basi ni kuombe tu, kuna namba za simu zinapita hapo chini, tupigie muda wowote, tuma message WhatsApp, tutakujibu na tutakusaidia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaishi maisha yenye afya. Maisha yenye afya ndiyo mafanikio, ndiyo nguvu kazi ya taifa. Karibu sana, usiache kujikinga kwa kujiepusha na maambukizi ya korona. Vaa barakoa, nawa mikono kila wakati, lakini zaidi sana kula vyakula hivi vyenye virutubisho kuhakikisha kinga yako ya mwili inakaa vizuri. Karibu.